Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd, ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hayo, tunaendelea na jalsa yetu hii ya kukujibuni maswali yenu ambayo kwamba ametufikia kwa kadiri tunayofahamu kutokana na mafundisho tuliyopata na tunayosoma kwa wenye ilmu. Na leo swali la kwanza linasema, nauliza, mimi nasali sala zilizopita zamani kabla ya sala ya Faridha, sala zilizonipita yani. Leo nimemsikia shekhe katika TV ya Sharjah anasema haifai kusali baada ya sala ya alasri na sala alfajiri. Je, ikiwa ni kulipa sala zilizopita inafaa? Jawabu, wabillahi tawfiq, ni kwamba huyu shekhe alivyojibu au alivyosema ni sawasawa, hajakosea, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kwamba la salata ba'da alfajr hata tatlu'a ash-shams wala salata ba'da al-asr hata taghrub ash-shams. Baada ya alfajiri hakuna kusali mpaka jua lichomoze, na baada ya alfajiri, baada ya alasiri halikadhalika hakuna kusali mpaka jua lizame. Lakini yametazama mambo fulani fulani. Jambo la kwanza ni kwamba wako wanavyuoni wamesema kwamba ipo riwaya kwamba Mtume sallam alikuwa alisali baada ya alasiri, kisha alfajiri, alasiri na akasali. Kwa hivyo hapa wanavyuoni wamechukua kwamba sala ambayo kwamba hairuhusiwi kusaliwa katika nyakati hizo ni sala ambayo kwamba haina sababu. Sala yenye sababu utasali. Kwa mfano umeingia katika msikiti tahiyatul masjid utasali, lakini zile nawafil zile ukajipangia baada ya nyakati hizo inakuwa ndio hazipo, hazifai. Halikadhalika kama umesahau sala, nimesahau sala nikakumbuka baada ya nishasali alasiri nitaisali. Umefahamiana eh? Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Lakini sasa, na kwa faida zaidi ni kwamba Mtume katuelekeza vile vile kwamba nyakati tatu tusisali: jua linapoanza kuchomoza mpaka lizame, mpaka likamilike kuchomoza, samahani, na jua linapoanza kupiga wekundu pale linazama mpaka lizame. Halafu na jua linapokuwa katikati hapa ya utosi wako, sawa sawa na utosi wako katika wakati wa joto, lakini na isiwe siku ya Ijumaa kama walivyotuelekeza maulama. Kwa hivyo kama ilivyokuja katika hadithi ya Uqba bin Amir ambayo amesema hivyo. Sasa maulama hapa wametoa kwamba nyakati tatu hizi ni nyakati ambazo kwamba zimekatazwa kwa dhati yake, kwamba nyakati hizi yenyewe hazifai, si kwa sababu nyingine yani. Lakini wakati wa alfajiri na wakati wa alasiri, sababu yake ni kwamba umesali alfajiri na sababu yake umesali alasiri. Kwa hivyo ule wakati wenyewe si sababu, hapana. Tofauti na kule ambapo jua likichomoza inakuwa ni sababu, jua likianza kuzama ni sababu. Hapa wakati si sababu, sababu ni sala. Umefahamiana eh? Kwa hivyo ikiwa sala umeisahau ina sababu, utaisali. Lakini sasa narudi katika suala lako wewe na hali yako wewe. Wewe unalipa sala za zamani ambazo kwa umeziacha nyingi, unajua. Kwa hivyo ni kitu nakijua wewe. Si lazima usali nyakati hizi, kwa sababu wewe ni kitu nakijua kwamba mimi nitasali sala hii. Isali hata nini baada ya kabla, kama unaweza kusali usiku au kama sala alfajiri unaweza kusali ukasali jua lishachomoza. Yani sala za zamani unazolipa hazina wakati tena yani. Si lazima kwamba kwa mfano uliacha sala alfajiri miaka 10 usali wakati wa alfajiri, adhuhuri usali wakati wa adhuhuri. Hapana, unaweza kusali zote pamoja wakati wa dhuha, sala zako za siku moja nzima, sala zako zote za siku moja ukasali wakati wa isha za siku moja, alafu za siku ya pili hivyo hivyo mwenyewe. Kwa hivyo madamu wewe ni kitu unakifahamu, basi nyakati hizi wewe ziepuke, lakini ukisali sala yako si batil katika nyakati hizi. Cha muhimu ni kwamba jua halijaanza kuchomoza na halijaanza kutua. Halikadhalika wakati wa jua kali lisiwe katikati ya kwenye kichwa chako. Nafikiri nimefahamika. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.